إنما الأعمال بالنيات.
Kadhia ya mzazi kutaka mtoto wake wa kiume amwache binti au kumwacha mke. Je, mzazi anayo ruhusa hiyo ya kumwambia mtoto wake, kijana wake yani, mwache mke wako fulani, au hana? Na akitoa amri hii baba au mama, je, kijana anawajibika kuitekeleza au la? Aljawab, hii inarudi katika kuangalia sababu. Yule mzazi amesema maneno haya kwa maadili gani? Ikiwa baba au mama ametaka kijana amwache mtoto wa kike kwa sababu inayokubalika kisheria, kwa sababu inayokubalika kisheria, bimaana mathalan yule mke si mke anayefaa kuwa mama nyumbani, si mke anayefaa kulea watoto kutokana na sifa na tabia na mwenendo, inaonekana kwamba madhara yake yatakuwa ni makubwa kuliko manufaa, na madhara yake yanaweza yakawafikia mpaka watoto wadogo watakaozaliwa mbeleni. Kwa hivyo baba anayo amri au anayo haki ya kumwambia mwanawe, mwanangu, mwache huyu mtoto wa kike. Na wanazuoni wanatoa dalili ya masala haya katika kisa cha Nabiyullah Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail. Alipokuja kumzuru mwanawe Ismail Makka, akiondoka akamwachia salamu, amwambia mumeo akija, yani Ismail alayhi salam, mwambie abadilishe kizingiti cha mlango, atabata babi, mwambie abadilishe. Mke hakuelewa lugha hii ya mafumbo. Alipokuja Ismail akaelezewa, akamwambia wewe ndio kizingiti na babangu ashaniambia kwamba nikuache, kwa hivyo ilhaqi biqaumik, ilhaqi bi ahlik, rudi kwenu. Alikuwa ni mwanamke katika kabila la Jurhum pale pale Makka, wale waliokuja kukaa pale mjini Makka. Kwa hivyo akamregesha kwa wale waliomoza katika kabila la Jurhum. Akarudi tena pale pale katika kabila la Jurhum, akaoa mke mwingine katika lile lile kabila. Wale wale jamaa kumwambia, wewe untuachie mtoto wetu wa kwanza, sasa hatukuozi tena. La, wakamoza vile vile Ismail. Wakamwambia haya basi, hii haikuwa kheri, basi tutakupa huyu mwingine. Kamoa wa pili. Alipokuja tena katika ziara ya pili, babake akamwambia mwambie ashikamane na kizingiti cha mlango. Alhasil ni kwamba hii ikawa ni hoja kwamba mzazi aweza kutoa amri ya mume kumwacha mkewe, lakini yawe iwe kuna maadili. Hapa Ibrahim alayhi salam hakusema tu hivi hivi badilisha kizingiti, wala wakati hakuwa na sababu, lakini kwa sababu amekaa na yule binti, amekaa na mke wa mwanawe, akaona zile tabia zake, akamuuliza maswali, vipi mwaishi vipi hapa, hali yenu namna gani? Akaanza kumlalamikia, hapa ni tabu, hakuna kitu, huyu Ismail hatuangalie. Akaona hapa mambo si mazuri, huyu hatakuwa na maisha mazuri na mwanangu. Kwa hivyo akajua mustakbali hapa mambo yatakuwa ni magumu na ni mabaya. Sasa ikiwa kuna sababu ya kisheria juu ya yule binti yule aliyeolewa kwa siri kwamba ana kasoro fulani, kasoro fulani ya kidini, ana mambo ambayo kidini haitokuwa ni sawa kwa yule kijana kuendelea kuishi naye, basi hapa wazazi wana haki ya kumwambia yule mtoto mwache, na kuendelea kwa yule mtoto kushikamana na yule binti wakati imethubutu kwamba yale walioyasema wazazi ni ya kweli, atakuwa kijana huyu ni asi kwa ile amri ya wazazi wake. Tumeelewana Abu Jumaa? Lakini sasa ikiwa hakuna sababu, bint ni saliha, imraa saliha, sababu tu ni kwamba ameoa mke wa pili, hii tu ndio sababu, au hukutuambia tangu mwanzo, hizi si sababu za msingi wala si sababu zinazokubalika kisheria. Tumeelewana nafikiri. Isipokuwa kuna baadhi ya istithnaat zinazojulikana katika sheria. Katika istithna inayojulikana katika sheria, kwa mfano, ni kwamba pengine yule kijana ameoa katika familia ambayo inaweza kuleta utesi na ile familia ya kwanza. Mathalan, leo tunafahamu masala ya ghaira baina ya wanawake na baina. Kwa hivyo mtu akaenda akaoa katika nyumba ambayo huenda ikaleta hasasia kubwa baina ya mke wa kwanza na yule mke wa pili. Hii inaweza kuwa ni sababu. Adalil ala dhalik ni Ni kwamba mmoja katika sahaba alimuoa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mtaniambia nani? Na binti yake Mtume alayhi wasallam ni Fatima. Ha? Asante. Akataka kuongeza mke mwingine. Binti man? Abu Jahal. Fa aba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamkatalia. Akamwambia ukitaka kuongeza binti Abi Jahal juu ya mwanangu itabidi umwache mwanangu. Fa aba alaiha. Fa aba, akatoa maneno Mtume alayhi salam mazito. Madha qal? La yajtami'u binti rasulillah ma'a binti aduwillah. Kwa hivyo hapa kuna hasasia kubwa. Ndio maana Mtume akakataa ile alaka baina ya Fatima na mtu mwingine yote na binti Abi Jahl. Kwa hivyo kwa sababu kama hizi zina kadhalika zinatambulika katika sheria. Sasa hizi ni nukta am Abu Jum'an, lakini sasa sijui hii kadhia unayozungumza wewe bidhati kama kuna mulabasat zingine, kuna kadhia zingine za ndani ambazo zahitajia watu kuzitizama ili kutoke hukumu inayotakiwa. Lakini huu urongo uliotumika hapa si pahali pake. Si pahali pake, kwa sababu kama tulivyosema ikhwani, urongo aina tatu umekubaliwa. Kataja Mtume alayhi salatu wasalam, lam yurakhis fi alkalam alladhi yaquluhu an-nas illa fi thalath mawatin au mawadhi', fi al-harb wa madha al-islah baina an-nas wa kalam ar-rajul imra'atahu wa kalam al-mar'a zawjaha. Hizi ndio sehemu tatu zimekubaliwa. Kwa hivyo ukiangalia hizi sehemu tatu hakuna masala ya mtoto na babake au mtoto na wazazi wake, la. Kwa mzazi utamwambia ukweli. Mzazi itabidi umwambie ukweli. Kama katika hali hii itakuwa si sawa yule kijana kwenda kumwambia baba kwamba amemwacha binti yake, nani yule msichana, yule binti, kwa kuleta sulhu au kwa kuleta masikizano ile hali hajamwacha. Hadha la yajuz, hadha kadhib. Itabidi lazima aseme kweli, ushamwacha bado, lakini niko njiani, karibuni, maneno kama haya. Lakini usiseme kwamba nishamwacha wakati hujamwacha. Na hii hutokea sana. Hata kuna maswala watu wengi huuliza, mume akifika nyumbani yale kwa siri, baada ya muda ile ndoa yake ikajulikana, halafu yule mke akamwambia, akamuuliza, mimi nimesikia kwamba umeoa, katika ikatokea utesi, yule mume akakataa akasema, na kama mimi nishamoa basi nishamwacha. Sasa swali likaja hapa, je, huwa ashamwacha ile talaka imepita au haikupita? Maana ametamka talaka. Au yule mke amshikilie yule mume kwamba mimi nimepata ushahidi kwamba wewe umeoa, shaona, nimeona picha au video katika akdi nikah, wewe waitikia kabiltu. Sasa utakimbia wapi tena? Ndio maana tukawaambia msifanye video katika akdi nikah kwa mambo kama haya. Sasa ile video ikapelekwa. Tayib. Sasa kisha thubutu kwamba anta qulta qabiltu, umesema qabiltu, na ni wewe huyu sasa. Wala uweze kusema hii ni editing, hakuna editing, wewe huyu. Sasa baadhi الناس hutoka katika ile janga akasema basi mimi nishamwacha. Swali, hal hadha talaq nafidh au ghair nafidh? Hii talaka upita au haipiti? Aljawab nafidh, talaka imepita. Wazi? Limadha? Kwa sababu umetamka. Na si sharti la kupita talaka mke kusikia au kujua yule uliyemwacha, si sharti. Ili muhimu sana lijulikane katika sheria. Si sharti kwamba yule mke aliyeachwa apewe habari kwamba ameachwa au aambiwe kwamba ameachwa. Siku mume atakapotamka kwa mdomo wake akiwa na akili timamu, masharti yametimia kwamba ameacha, faqad waqa'a talaq. Akaja akajua baada ya mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, talaka ishapita. Wazi ikhwan? Naam, hii nukta kadhalik muhimu ilitaka kuitaja. Kwa hivyo hii ni mulakhas wa jawabu ambayo tulitaka kumtaja juu ya swala hili.
Ili
Boresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.